Ulevi nao ni ugonjwa pia.
Ulevi ni ugonjwa.
Nimeanza kunywa pombe 2009.
2009. Ulikuwa unakunywa pombe?
Nimekunywa sana pombe toka 2009.
Ndio.
Nikaja nikaumwa 2019.
Ndio.
Niliumwa sana.
Ndio.
Kiasi kwamba mpaka kazini bosi wangu akasema mshahara utalipwa, lakini nenda ukapumzike. Hicho kitendo kiliniuma sana.
Kilikuuma Yuko tayari kukulipa mshahara, lakini hayuko tayari kukuacha uendelee kufanya kazi hiyo.
sana. Ndio. Namwombea bosi wangu pale alipotoa mpaka ongezeke.
Ndio.
Najua ameyumba kiuchumi kidogo, lakini biashara yake ikapande, ikapande zaidi.
Ndio.
Nikaambiwa, nikaenda kupima vipimo vyote vyote, wakasema damu imepungua. Siumwi ila damu imepungua.
Damu imepungua.
Picha mke wangu anayo mpaka leo. Basi.
Ndio. Mkeo yuko wapi?
Yupo hapa.
Uko naye hapa?
Ndio.
Hebu muite. Mwambie hani.
Hani njoo.
Brother, ni ngumu. Yeah. Madhabahu inatufundisha upendo. Hallelujah. Wangapi wanasema lazima ni uone mkono wa Mungu hapa? Labda hajasikia. Amekusikia? Mwite tena.
Hani njoo.
Ndio yule pale anakuja.
Anakuja.
Endelea.
Basi nikaendelea na vipimo pale, nikapima, akasema wewe una upungufu wa damu. Kwa hiyo kuna matunda fulani hivi yale tunaweka kwenye maji unakunywa, nikapewa na vidonge vya kuongeza damu. Katika kupima tena, wakasema una uvimbe tumboni.
Ndio. Wakasema una tatizo la uvimbe.
Basi.
Ndio.
Nikasema uvimbe tena? Nikaendelea na matibabu hivyo ya kunywa zile dawa za kuongeza damu, lakini zikawa zinanizuru, macho sioni, nikawa sioni kuna wakati.
Ndio.
Nikampigia bosi wangu simu, bosi, mbona saizi sioni, macho hayaoni? Akasema macho hayaoni, mpigie daktari. Nikampigia daktari. Daktari akasema hizo dawa, hiyo vidonge sikumbuki nilikuwa nakunywa vingapi, akasema punguza. Punguza, nilikuwa nakunywa mara 3 kwa siku. Akasema punguza, unywe mara 2 asubuhi na jioni. Nikapunguza. Ila kale kaulevi kale bado naendelea nako. Kidogo naenda na stua moja.
Kalikuwa kapo kapo.
Kapo, akawezi kuisha. Basi,
na kipindi hicho ulikuwa huijui madhabahu au?
Nilikuwa sijui.
Ulikuwa huijui.
Nilikuwa sijui. Kwanza aliyekuja kunistua kuna madhabahu ya Inuka Uangaze.
Ndio.
Ni mama mkwe wangu.
Mama mkwe.
Akasema nenda Kawe.
Ndio.
Sasa wakati huo madaktari wananiambia nifanyiwe operation. Nikamwambia mke wangu, bwana msanii nifanyie operation. Sasa mimi bwana naogopa, unajua kule. Kile kifo eti. Akasema mke wangu alinyamaza tu hata kuniambia kitu.
Ndio.
Basi mama mkwe alivyoniambia, tuliongea tu kwenye simu, akasema nenda Nikaja nilikuja nikaenda kuketi siku hiyo hiyo.
Kawe. Siku hiyo hiyo.
Si kesho inatakiwa niende kufanyia operation.
Ndio.
Mkurugenzi ananipigia simu, halo, uko wapi? Nikamwambia nipo kwenye daladala naelekea nyumbani, natoka mjini.
Ndio.
Akasema jitahidi kufika hospitalini. Nikamwambia tu sawa. Hapo nimeshafika stendi ya Magufuli.
Ndio.
Sasa, Kutoka Iringa.
kutoka Iringa.
Akaniambia sasa wewe unaumwa upo kwenye gari. Nikasema nilikuja kuangalia matunda huku.
Ndio.
Make chakula sijisikii kula, napenda nipate matunda.
Yeye bosi yuko wapi? Yuko Dar, Yuko Iringa.
Yuko Iringa.
Na anajua na wewe uko Iringa.
Na anajua niko Iringa. Yaani kesho nitakiwa niingie theater.
Ndio.
Hamna, wakasema ukifika saa 6 inabidi ujiandae, hamna kula. Waliofanywa theater wanajua kwamba hamna kula masaa hivi.
Basi nikaja hapo wakati ule tuko kule 2020 hiyo.
Ndio.
Nikamkuta mtumishi mmoja. Sasa hizi nimekuja nimeongea naye hapo, nikamwambia nimechelewa kidogo ila ningepata mafuta
Mafuta ya upako.
nipake hapa tumboni, maana tumbo linauma kweli.
Ndio.
Nikamwelezea kwamba kesho itakuwa nifanyiwe operation lakini nimeona nije huku kwanza.
Ndio.
Akasema hayo mbona hicho mbona kitu rahisi sana. Basi nimefika pale kanisani, wale wanaouza mafuta wameshafunga, maana nilifika saa 3 usiku hapa.
Ah, sawa. Tayari wameshaondoka.
Wameshaondoka. Ila tulilala uwanjani wengine, tulikuwa wengi.
Ehe.
Tulilala pale uwanjani saa 10. Jumamosi ilikuwa saa 10 tukakimbia kuwahi viti mbele pale.
Ndio.
Nikakaa karibu safa kama ya 4 hivi. Ila siku hiyo nguvu zilikuja eti nilikimbia, na wakati nilikuwa sikimbiagi.
Ulikuwa ukimbiaji?
Nilikuwa sikimbiagi.
Lakini siku hiyo ulikimbia.
Siku hiyo nilikimbia na tukafanya ile ibada ile ya asubuhi.
Ndio.
Nikajisikia tamu ya kula. Kuna dada mmoja nilikuwa nimekaa naye akasema huu muda wa ibada unataka uende ukale. Nikasema dada, sijala chakula na miezi kama 6 hivi, mimi ni nyama kidogo na matunda matunda kidogo basi.
Ndio.
Na maji tu. Ila leo naona najisikia kula ugali, ngoja nikale ugali kidogo. Akasema kama ulikuwa hujawahi kula basi nenda ukale.
Ndio.
Nikaenda nikanunua ugali pale nikala, nikarudi kwenye ibada, tukaendelea. Miguu ilikuwa inawaka moto, iliacha siku hiyo hiyo.
Iliacha.
Ila sikushuhudia kwa sababu niliona kuna vitu vingine bado vina nani. Nikamtumia mke wangu message. Halo, mke wangu, hivi sijui niende nikashuhudie pale. Miguu imeacha kuwaka moto. Muulize alikimbia mpaka